Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, ili kuwezesha sekta ndogo ya usafiri wa anga kuleta tija kwa taifa, nina mambo machache ambayo ningependa kusisitiza. Jambo la kwanza ni kuhusu utaratibu na usimamizi mzuri wa huduma za usafiri wa anga. Na hapa napenda kuielekeza Wizara ya Uchukuzi pamoja na bodi ya wakurugenzi na wafanyakazi wa ATCL mkatimize wajibu wenu wa kusimamia vizuri utoaji wa huduma za usafiri wa anga ili kuimarisha ushindani wetu kikanda na kimataifa ili kuongeza mchango katika pato la taifa. Fanyeni kazi kibiashara kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia sekta hii. Napenda niwakumbushe kuwa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ibara ile ya 58A na H kipengele cha kwanza hadi cha pili inatutaka kuliimarisha shirika letu la ATCL na sekta usafiri wa anga kwa ujumla. Kwa hiyo tuhakikishe tunafikia na kuvuka malengo yaliyowekwa katika ilani. Kwa mfano, bado kuna malalamiko ya wateja wa ATCL kuhusu huduma za usafiri ikiwemo kuahirisha safari au kusogeza mbele muda wa kuanza safari. Na kuna kelele nyingi sana, Mheshimiwa Waziri, kiwanja cha ndege cha Mwanza na vinginevyo. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Waziri, baada ya kupokea ndege hii mpya, matarajio ya Watanzania ni kuwa sasa shirika letu la ndege ATCL sasa watamaliza kabisa kero hiyo ya kuahirisha au kufuta safari. Wizara ya Uchukuzi ifuatilie kwa karibu ubora wa huduma zinazotolewa na shirika letu la ATCL. Aidha, ni vema idara ya ununuzi wa vyakula na viburudisho ndani ya ndege za ATCL ihakikishe inatoa kipaumbele kwa bidhaa zinazozalishwa hapa nchini ambazo zimethibitishwa na TBS ili kuweza kukuza kipato na ajira za wajasiriamali na wazalishaji wa Tanzania. Jambo la pili, napenda tena kuisisitiza bodi ya ATCL kulisimamia vizuri shirika hili ili kulinda mtaji uliowekezwa na serikali kwa niaba ya Watanzania. Na niseme wazi, serikali haitavumilia uzembe wowote utakaojitokeza tena ndani ya ATCL kama ilivyowahi kuwa miaka ya nyuma. Jambo la tatu, nimepokea changamoto ya gharama kubwa ya usafirishaji wa mizigo kwenda nje ya nchi katika viwanja vyetu. Kiwanja hiki cha Julius Nyerere, Kilimanjaro na Abeid Amani Karume kule Zanzibar, ikilinganishwa na viwanja vya ndege vya nchi jirani, lakini pia gharama za kusafirisha mizigo kwa kutumia ndege za mashirika mengine duniani. Kwa hiyo napenda kuielekeza Wizara ya Uchukuzi kwa pamoja na Wizara ya Fedha washirikiane na wenzao wa Zanzibar ili kuchambua na kubaini kiini cha changamoto hii na kupendekeza hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Hebu tazameni hizo tozo na kodi mbalimbali. Sio wengine wanasema kuna landing fees, kuna navigation fees, kuna agent fees. Hebu mfanye uchambuzi wa uhakika na mlete mapendekezo serikalini. Mnafahamu vema kwamba tumewekeza fedha nyingi kununua ndege hizi na katika kuboresha viwanja vya ndege na miundombinu yake. Na lengo letu ni kuhakikisha shehena kubwa ya mizigo inapatikana ili tuweze kuongeza mapato. Kwa hiyo fanyieni kazi swala hili na mlete taarifa kama nilivyosema kwa mamlaka ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Muungano wa Tanzania, na niwaombe mfanye hivyo ndani ya siku 14 kuanzia leo.